Yes, baada ya tamasha la Safari Lager Cup na mechi baina ya Yanga na timu Safari Lager, niko hapa na Elizabeth Erasto, mdau mkubwa, mwanachama kabisa wa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Napata kupiga naye story. Dada Elizabeth, habari yako?
Salama.
Kwa tukio la leo dhidi ya timu Safari Lager na tukio zima jinsi ambavyo limeenda, umelionaje tukio zima la leo?
Mimi nimeliona lilikuwa limependeza na wachezaji na wote pande zote mbili, so Young Africans so Safari Lager wameonyesha upinzani, na ukizingatia kikosi cha Young Africans kilichoanza sio kile kikosi ambacho huwa kinaanza kwenye michuano yote, lakini yote kwa yote hatuwezi kuwabeza, sio wale walioanza kwa upande wa Young Africans, sio walioanza kwa upande wa Safari Lager, wameonyesha uwezo wao na Young Africans walikuwa na kila sababu ya kushinda kwa sababu wao ndo walikuwa mabingwa watetezi. Kwa hiyo sababu ya kuwa mabingwa watetezi ilikuwa ni sababu tosha ya kuwafanya wao waweze kufight uwanjani ili kuweza kulibakisha kombe la Safari Lager nyumbani, na wamefanikiwa, tunawapongeza, wamefanya kazi nzuri.
Kwa mara ya pili mfululizo Safari Lager wanafanya tukio kama hili. Unadhani tukio hili linakuwa na faida gani haswa kwa mpira wetu wa Tanzania?
Kwanza ni kutaka kuonesha kwamba wanathamini michezo wanapokuwa wanazunguka mikoani kutafuta vipaji. Kuna umuhimu mkubwa wa kutambua kwamba kuna vipaji vingi mitaani, lakini vinawezaje kufika kwenye malengo yao au wanawezaje kuvionyesha. Wakaandaa hii michuano ya Safari Lager kuanza kuzunguka mikoani wanatafuta vipaji, na mwisho wa siku vile walivyovipata wakaja wakavikutanisha na timu ambayo inacheza ligi kuu, wakaweza kuonesha kile walichonacho. Kwa hiyo mimi ninachotamani kusema ni kwamba waendelee, wasikate tamaa, na wadau wengi wa mpira Tanzania na hata nje ya Tanzania waweze kuwaunga mkono Safari Lager, tuendelee kuona mwendelezo, isiishie leo, wajitokeze hata Serengeti Lager, wajitokeze wengine wengi kuweza kuwasapoti Safari Lager, wanaweza wakaungana kuweza kutengeneza hii kitu ikawa bora zaidi, na mwisho wa siku kila msimu tukao tunapata kuanzia wachezaji 10 mpaka 15 watakaoweza kusambazwa kwenye timu mbalimbali waweze kutengeneza timu itakayokuja kulitumikia taifa. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza niwapongeze Safari Lager kwa hiki ambacho walikibuni kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi, wasikate tamaa.
Ndio. Yanga imekuwa ni timu ambayo inashiriki kwa mara ya pili mfululizo katika tamasha hili kama sikosei, si ndio? Kwa nini Yanga wanapata nafasi wakati kuna timu zingine 15 kwenye ligi kuu, lakini inachaguliwa timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans?
Mimi nadhani kwanza ni kutokana na ukubwa wa brand ya Young Africans moja. Mbili ni mazungumzo baina ya uongozi wa Young Africans na Safari Lager kwamba sisi tunahitaji tufanye kitu fulani na tunahitaji na nyie tuwatumie muweze kututangazia biashara yetu, na mwisho wa siku wanakaa chini wanaazimia nini wakifanye ili waweze kuendesha hili tamasha na liweze kuisha kwa amani na waweze kupata kitu na kutengeneza wachezaji ambao mwisho wa siku utawaona Young Africans, utawaona Simba, utawaona na baadhi ya vilabu vingine na hata nje ya nchi, na mwisho wa siku waje kulitumikia taifa katika ngazi ya national team.
Ndio. Labda tugusie timu yako ya Yanga. Timu inajiandaa, tumeona wamesajili baadhi ya majina, tumeona kina Offen Chikola, tumeona kina Kouma, tumeona na wachezaji wengine takriban wanne mpaka sasa hivi wameshatambulishwa. Unadhani Yanga ya msimu ujao inaenda kuwaje?
Mimi najua ubora wa Young Africans wa msimu huu, basi msimu ujao itakuwa ni mara mbili yake, kwa sababu kuna wachezaji wameachwa na wamechukuliwa wengine. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunatengeneza timu, bali tunaboresha pale ambapo tuliona pamepwaya. Unajua timu ikibeba ubingwa sio kwamba yenyewe haikuwa na makosa. Inakuwa na makosa, ila mpinzani anakuwa ameshindwa kuyatumia makosa ya Young Africans kuweza kupata manufaa au kujinufaisha, kupata matokeo. Yote kwa yote, Young Africans kubeba ubingwa bado alikuwa na mapungufu yake ambayo uongozi umekaa chini na wakakagua ripoti ambayo amewaachia walimu kuweza kujua wapi ambapo kulikuwa na mapungufu, wakaweza kufanikiwa kwenda kutafuta wachezaji wakuja kuziba hayo maeneo.
Ndio. Labda kwa wachezaji ambao wanaondoka kwenye timu, unadhani kuna ambaye hakustahili kuondoka labda kwa mtazamo wako?
Kila mchezaji anakuja Young Africans atacheza na then ataondoka, na anao uwezo, anao uhuru pia kwamba mimi nacheza nitaendelea kuwepo ama nitaondoka kwenda kutafuta changamoto maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji aliyeondoka Young Africans Tayari ameshaondoka, amestahili kuondoka, lakini pia bado angebaki, bado angekuwa anastahili kubaki. Kwa hiyo mimi nitakachokizungumza ni kwamba walioondoka tunawatakia kila la heri kwenye timu nyingine na au wanakoenda kutafuta changamoto maeneo mengine, na wale ambao tumewapokea tunawatakia kila la heri kwenye timu yetu, tunawatakia maandalizi mema ili msimu utakapoanza waweze kuipambania klabu ya Young Africans na nembo ya Young Africans kuweza kutafuta kutetea ubingwa ambao tumeushikilia na kuleta kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Mnaonekana ni timu ambayo imeshinda mapambano yake ya kugombea wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji mlikuwa mnagombea na vilabu vingine, mmeshinda mapambano. Unadhani nini kinakuwa siri ya Yanga kushinda mapambano kwenye usajili, soko la usajili?
Mimi nadhani ni nidhamu na approach ya Engineer Hersi anayoingia nayo bato kutafuta wachezaji akiwa anagombea na watu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani yeye maneno yake na approach yake, jinsi anavyomapproach mchezaji mpaka mchezaji anamuelewa, ndio kitu pekee ambacho kinamfanya engineer anafanikiwa kuwaleta wachezaji katika klabu ya Young Africans. Sio kwamba ni pesa. Wapo ambao wanafanikiwa kwa pesa, lakini wapo wanaofanikiwa kwa maneno na program yote inayokuwa imeandaliwa kwa msimu unapokwenda kuanza, na klabu nini nahitaji iende kufanya nini, itetee mataji yake, ifanye nini iweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na mahitaji ya mchezaji yeye mwenyewe, kwamba approach yenu mlionipa au maneno yenu mlionipa naweza nikafurahishwa nayo, nami programu yangu labda ndo nilikuwa nahitaji timu ya staili yenu ili niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani siri kubwa ni nidhamu ya Engineer Hersi. Amekuwa akitembea na nchi hadi nchi kwenda kutafuta wachezaji na amefanikiwa kufuatilia mechi zote wanazozicheza, amefanikiwa kuwaona wachezaji, mwisho wa siku anawaita wachezaji, anakaa nao mezani, wanaenda kumalizana, wanakubali kuja kuitumikia klabu ya Young Africans.
Kabisa kabisa. Swali la mwisho dada Eliza, unakumbuka msimu uliopita tulikuwa na sekeseke nyingi sana haswa kwenye ligi yetu. Tunaingia katika msimu mpya wa ligi. Nini rai yako kwa wadau hasa wanaosimamia ligi pamoja na marefa na madau wote kabisa kuelekea msimu unaokuja wa ligi kuu?
Young Africans mpaka anabeba ubingwa amefanikiwa kuzifunga vilabu vyote 15, na sio vilabu 15 tu, amewafunga TFF, bodi ya ligi hadi mamlaka za marefa. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans alikuwa hagombani ubingwa wala alikuwa hana bato na vilabu peke yake, alikuwa na bato na baadhi ya mamlaka zinazohusika na mpira Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani rai yangu kwa uongozi wa mamlaka za mpira zote, bodi ya ligi, TFF na hata mamlaka za marefari, ni kusimamia kanuni na sheria. Kama mtu amekosea aadhibiwe kwa wakati, na kama mtu anastahili penati apewe penati yake, kama mtu anastahili red card na apewe red card, lakini sio kufumbia fumbia makosa ambayo mwisho wa siku wachezaji wakienda kutumikia katika timu za taifa au kwenye michuano ya kimataifa wakiadhibiwa na wale marefa wanaonekana kama wameonewa. Kwa hiyo mimi nadhani sheria na kanuni zifuatwe, watu waweze kuadhibiwa, watu washinde kihalali, na mwisho wa siku tupate ligi bora ya Tanzania.
Asante sana Eliza kwa muda wako.
Shukrani sana.